Mimi naitwa Chris Nelson Nzunda, nakaa Masangula, kijiji cha Masangula, kata ya Nyimbili. Ni mwanajeshi wa Jeshi la Wananchi mstaafu. Sasa mimi ni mkulima ambaye naotesha miche ya kahawa na vile vile ni mkulima wa kahawa. Kwa hiyo miche hii nimepata mafunzo kutoka TaCRI, ambayo sasa mimi nimekuwa ni mzoefu wa kuweza kuotesha hii miche, na sasa hivi nimeingia mkataba na TCB, Tanzania Coffee Board, ambao mwaka jana nimezalisha miche 300,000 na mwaka huu tena nimeambiwa nizalishe miche 150,000, na ndio kama hivi mnavyoiona hapa kwenye vitalu naendelea na uzalishaji. Na sasa hivi nimeweza kuajiri vijana kwa mkataba ambao nawalipa. Kwa hiyo ni fursa mojawapo ambayo nawawezesha vijana ili waweze kupata kipato. Mwitikio ni mkubwa sana, ndio maana sasa hivi TaCRI wametuwezesha ili tuweze kuzalisha, ili wakulima ambao wako jirani huko wanachukua kwetu, kwa sababu pale TaCRI haiwatoshi. Nilivyo staff tu, mara kwanza nilikuwa nalima hii kahawa ya kawaida ambayo ni miche ya zamani, lakini baada ya TaCRI kuniwezesha na kunipa mafunzo, vivyo nimeenda na TOSCI, nimejifunza, nimepata cheti kule. Kwa hiyo nimeamua sasa kuotesha hii miche mpya, nimeona ina kipato, na ndio maana sasa hivi nazalisha na miche mingine kuwasaidia wenzangu.
Wewe kama mzee unawashauri nini vijana?
Na washauri vijana waweze kuitikia mwito wa hii kahawa na waje kujifunza ili niweze kuwaelekeza namna ya kuzalisha hii miche ili tuweze kuwezesha wenzetu wapate miche mingi. Kwa hiyo wakulima wenzangu waje wachukue kahawa hii mbegu ya aina mpya, maana ninazalisha kwa wingi, na vile vile na mfugaji wa samaki waje waone ufugaji wa kisasa ambao nafuga mimi aina sato, hata mbegu zinapatikana kwangu, waje wachukue na waje wapate mafunzo, kwa sababu huwezi ukafanya kitu bila kujifunza. Na hii mnayoiona hapa ni kahawa aina ya compact ambayo ina miaka 3 sasa. Naona kama mnavyoona ilivyozaa, lakini changamoto tunayoipata hapa ni mbegu na ni mbolea. Mbolea haiji kwa wakati, na hasa hii aina ya Keni na Yala Rajava hii. Alafu sasa uzuri wa hii kahawa kama mnavyoona imezaa hivi, ndio itachuma yote, haitaanguka hata kidogo, kwa sababu haishambuliwi na magonjwa kama nilivyosema mara ya kwanza kwamba CBD haipo na kutu ya majani haipo. Kwa hiyo nitachuma kama ilivyo, haitaanguka hata kidogo. Na kwa vile ina muonjo mzuri, na ndio hata soko linakuwa ni zuri, na kwa vile inazaa sana, ndio hata kipato kinaongezeka. Kwa hiyo wewe unashughulika tu na mbolea basi, hauna shughuli, hutashughulika na mambo ya madawa. Ndio, hili ni shamba darasa ambao watu wengi wanakuja, tuseme kampuni mbalimbali inakuja inaleta watu wao kuja kujifunza. Walimu wanawaleta wanafunzi hapa kuja kujifunza. Na hili ni shamba mseto ambalo nimepanda migomba, maparachichi. Yote haya ni kwa ajili ya biashara, kwa sababu parachichi ni biashara na migomba ni biashara.